Matumaini yangu makubwa ni kwamba upo mzima wa afya popote pale ulipo, msikilizaji na mtazamaji wa Kwetu News 24, na upo tayari kabisa kuambatana nasi katika habari zetu za leo, ikiwa ni tariki 2 Juni mwaka 2026. Karibu katika habari zetu msikilizaji, nikikuomba ikiwa ndo kwanza unakuja kujiunga nasi usikose kusubscribe, kushare, kucomment na kulike ili uendelee kutupa nguvu na kutupongeza kwa kile ambacho tunachokifanya kila leo kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hii ni Kwetu News 24, tunakuletea matukio mbalimbali ikiwemo yale ya kisiasa pamoja na vurugu za kivita zinazojiri kote nchini DRC, hususan mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ukiwa utatumia mwingine habari hizi, utakuwa umefanya hatua yenye ustaarabu ndani yake. Habari zetu za leo tutaanzia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako vita vinaendelea kushamiri huku maneno yakiwa mengi kutoka kona mbalimbali za dunia.
Nilisema Sarambwe alipita hapa akafanya vya kufanya, ni usiku kidogo, rais wetu akafanya pression kupitia diplomatie ambayo tunasema diplomatie agissante. Sarambwe hakuikala tena hapa, akatoka Kaloko, sio vile? Alitoka kidogo kwa sababu objectif ya président de la République ni kusema Sarambwe atoke nchi yetu, kwa sababu sisi tunakuwa tunaona Sarambwe, tunaona M23, tunaona AFC, mais mwenyewe anapigana vita ni Rwanda, ndio tunapigana naye. Ni Rwanda naye haiko yeye mwenyewe. Rwanda hana nguvu. Mwenyewe anapigana na Kongo ni ule mwenyewe anakuwa na finance Rwanda. Mliona madrone, nasema madrone kamikaze. Rwanda anaweza kuuza kweli kisha Kongo ishinde kuuza? C'est parce que ile madrone kamikaze haiko Rwanda ndio anauza, anaendaga kuipokea sawa vile unaonaka baréfugiés wanaendaga kupokea chakula. Ndio gisi Rwanda hana dépense hata kidogo yenye nafanya juu ya hii vita ya Kongo. Ni wale wale wa bailleurs, ile ile communauté internationale ndio inamupatia kila kitu. Rwanda iko na nguvu kupitia wale wa bailleurs internationaux, lakini na sisi raia tuko na nguvu kwa sababu tuliwabloquer hapa, hawakuweza kuendelea mpaka Kinshasa. Si walikuwa nakuwa na moto ya mingi, lakini tulipambana nao, ijapokuwa kuko faiblesse kidogo kungambo yetu, ijapokuwa tuko limité par rapport ya logistique, lakini juu ya uzalendo tukasema kama tutaisha, tutaisha juu ya kuprotéger nchi yetu. Ninashukuru ama kuféliciter ndugu wazalendo. Wazalendo walisaidia sana. Kisha chef de l'État kuinstitutionnaliser kizalendo. Unajua kama wakati ya Kabila bamaimai walikuwa wanaweka mpepo nani pua hapa, unaweka mpua wanaizola, lakini baba yetu Felix Tshisekedi Tshilombo aliinstitutionnaliser, alikubali wazalendo wafanye kazi kwa kusaidia nchi, na ndio maana walisimama hivyo, walikatika miguu, walikatika miguu, lakini walisema juu ya nchi yetu tuko tayari kwa kila kitu. Tuwapigie mbele mkono. Tunasaluer kama population ya Uvira courage ya chef de l'État. Chef de l'État wetu ni mwanaume, ni mwanaume kwa sababu alifanya masafari na masafari. Watu walikuwa wanajiuliza, asema huyu mwana yuko anamaliza franga, eh? Yuko anamaliza franga mu voyage nini? Mais matunda tulianza kuiona. Mnajua si wenyewe tuko Kinshasa, wakati Sarambwe anafika Uvira, Wenzetu walikuwa wanatuuliza mbele, asema wapi bakomi wapi? Asema wanakuwa wapi? Nasema na mandat yetu tapia isha mblage, wanasema wanakuwa Kalemie. Wanasema wanakuwa, kila mtu alikuwa mu panique totale. Ikuwe ba ministre, ikuwe ba député, batu yote walikuwa mu panique totale. Lakini baba yetu Tshisekedi alisema siwezi acha nchi yetu ya Kongo iende, na niko naona kama watanimaliza wanimalize kwanza. Na ndio maana leo Kongo ingali Kongo. Ndio maana leo tungali tunapumua ni juu ya ule baba Felix Tshisekedi Tshilombo. Mnajua kama Felix malgré ma difficultés yenye alikuta kwa armée yetu, parce que alikuta armée Kabila ni mwenye kuizika. Hakuna pita kwa siku muliona jeshi yetu ilikuwa nayo. Walikuwa wanafanya nini à l'époque de Kabila? Kama titulaire iko mzalendo, adjoint wake iko mwingine mwingine. Wanafanya nguvu, wanamcréer problème, wanacréer titulaire problème. Juu ya nini? Ule azego ndio agérer kama ni régiment wala région. Si mlikuwa mnaliona? Ndio maana mnakuta Bukavu aseme région iko gérée na commandant région ni wa ngambo wa ngambo ingine. Hapa kwa Burambo mnakuta titulaire mwenyewe alikuwa pale, balimuita Kinshasa pour consultation, anafanya miaka 5 kule, ni ule mwingine mwenyewe kwa kusikia Kabila ndio iko na gérer. Ndio maana walikuwa wanalalamika kila wakati armée iko infiltrée, armée iko. Juu ya nini? Mtapanga à la minute information ishafika kwa adui. Nani alikuwa anafanya vile vyote? Haiko siri, ni Joseph Kabila. Tulikuwa tunamsapoti hapa, tunasema, unakumbuka mu 2006 alipata masauti za kifua hapa. Uvira ilimchagua mbaya sana. Nani mwenye angekubali kama Joseph Kabila angejiretrouver Goma pamoja na M23? Nani? Nani? Hakuna mtu alikuwa anajua kama ni Joseph Kabila ndio alikuwa anaappuyer M23. Hawakuwa wanajua kama wale wa viongozi wote wenye wiko kwa M23 ba kisiasa ni watu ya Joseph Kabila. Lakini kwa sababu nani wanasemaga Waswahili aseme inyumba yote bala alamu. Bandugu, kazi nzuri ilishafanyika. Kubloquer avancée ya M23. M23 hakuendelea, mais M23 alifanya semblant ya kujiretirer hapa kwetu Uvira, mais akaenda zunguruka, akapanda vilima, akaenda jiconcentrer wapi? Minembwe. Wale majeshi wote wa M23 mliona walikuwa hapa, wote biko concentrés Minembwe sasa, avec objectif ya kusema bajiorganiser à partir ya pale, banashuka Baraka na banaendelea na vita. Banasema jinsi Uvira kuko watu ya kichwa nguvu, kumbe tuwaache kwanza kule. Sasa tutakuwa tulisha wazunguruka, bataweka mikono yulu. Mnasikia akili ya adui? Banafika Minembwe, kitu ya kwanza banarudia ku projet yabo ya zamani. Unajua ni projet gani? Territoire ya Minembwe. Tangu 1981 banapambana pour que bapate territoire. Banapiganisha, lakini havibambi. Mnajua kama kuko msafara yenye iliendaka Minembwe, ilikuwa inaongozwa na ministre Azarias Ruberwa.
Alikuwa ministre wa décentralisation ile wakati. Wakati alifika kule akasema occasion à ne pas rater. Niache niinstaller bourgmestre. Ile ndio entité yenye balianza installer tu bourgmestre, alors que hapa kwetu tulipata macommunes, tulipata ville, kama naenda ngambo ingine muzingine ma province bengine walipata ville, walipata macommunes, mais hapa kwetu ndio waliinstallaka bourgmestre Minembwe. Juu ya nini? Biko natafuta wapate territoire par force. Mais kwa sababu sisi tuna constituer mur ku projet zabo, banapima habibambi, banapima habibambi, banapima habibambi. Ndio maana ile bulongo ingali yetu mpaka saizi. Munasikia kama sur terrain benye balifuata radio ama benye balifuata ma vidéo, mwenye anasimamia opération saizi ya M23 Minembwe, unaona ni nani? Unaona ni nani? Moïse Nyarugabo.
Ya hapo msikilizaji wa Kwetu News 24, mimi sina la ziada. Nikushukuru kwa kuambatana nami mwanzo hadi tamati. Nikuombe usubscribe channel yetu, ushare, ucomment pamoja na kulike ili uendelee kutupa nguvu na kutupongeza kwa kile ambacho tunachokifanya kila kuchako leo. Asante na uwe na siku njema. Kwa heri.